Wauguzi ni moja kati ya wahudumu wa afya wanaojukumika sana kwenye hospitali na sekta ya afya kwa jumla, mchango wao ukiwekwa dhahiri kwenye kipindi kilichopita cha ugonjwa wa COVID-19. Tunapatana naye Elizabeth Nzuki ambaye anahudumu kwenye hospitali ya kibinafsi kama muuguzi.
Nimefanya hii kazi ya uuguzi kwa muda karibu miaka 8 sasa. Nilianza hii kazi kwa hospitali ya kibinafsi nilipofanya wakati huo ilikuwa inaitwa Nurse Aid, nilifanya Nurse Aid, nilianza hapo na nikafanya katika hospitali moja ya Athi River ya kibinafsi miaka 5. Kutoka hapo ndio nilipata nafasi ya kuingia, kujiunga na chuo cha udaktari KMTC.
Kwake hii sio tu kazi bali pia ni wito.
Hii kazi ni kazi, yes, but ni wito. Ukijua ya kwamba umeitwa, ukienda kazini utajua umeitwa na utafanya kazi kama umeitwa.
Maisha yake ya utotoni yalimpelekea kuchagua taaluma hii.
Kuna wakati mmoja kwetu ni Kitui nyumbani. Kuna wakati mmoja nilipelekwa hospitali, nilikatwa kidole na my brother. Nilipopelekwa pale sikusaidika. Babangu alinipeleka pale, tulikuwa tunapitana tu na madaktari tu, tunapitana tu na madaktari. Hakuna, maybe walikuwa kwa ile mgomo, sikujua juu nilikuwa ningali mdogo. Lakini kutoka wakati huo nikasema nitataka kufanya hili ili mimi nisaidie wengine, juu mimi sikusaidika, na ningesaidika wakati ule maybe kidole yangu ingekuwa mzuri, ingehudumiwa vizuri, but babangu alifunga tu.
Wauguzi hufanya kazi kwa ukaribu na wagonjwa, baadhi ya majukumu yao yakiwa kuandaa mipango ya utunzaji kwa mgonjwa, kusimamia dawa na matibabu, kufuatilia ishara muhimu na kudumisha rekodi za matibabu. Kazi ambayo Elizabeth anasema inampa furaha anapotembea na mgonjwa hadi kupona.
Inanifurahisha sana haswa ni kule kuona mgonjwa wangu amefurahia ile huduma nimeweza kumpea, ama nimemhudumia vizuri, ameenda nyumbani, amepona. Alafu wakati mwingine hata anakukumbuka. Maybe anaweza kukosa kukumbuka jina lako, lakini anaweza kukumbuka ya kwamba ule muuguzi aliweza kunihudumia kwa njia ifaayo na vizuri. Hiyo ndio furaha yangu moyoni, kuona patient wangu ama mgonjwa wangu amefurahia ile huduma yangu.
Mbali na kuwa muuguzi, Elizabeth pia ana familia, akidokeza kwamba ili kuweza kutekeleza wajibu wake kwa wagonjwa kila siku, inamlazimu kupata usaidizi nyumbani na pia kuzingatia mapumziko ya mara kwa mara. Kama kazi nyingine yoyote, kazi hii haikosi changamoto.
Changamoto kubwa ni kule kuweza kupatikana na magonjwa yaliyo na wagonjwa wetu, kuambukizwa hapo katika hospitali. Na hilo unaweza tu kule kuangalia zile protectives, kama ni mask unafaa, kama ni gloves, zile personal protectives, ndio unapata ya kwamba at least you are not too much exposed.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni, kwa kila wagonjwa 10,000 nchini, sekta ya afya inahitaji wauguzi 80. Hilo likisalia changamoto kubwa kwa wauguzi kama Elizabeth. Kwa sasa nchini, kwa kila wagonjwa 10,000 ni wauguzi 25 pekee wanaowahudumia.
Unapata uko peke yako kwa maybe kwa duty na maybe patients ni 20 and you are alone, so ile work overload inakuwa ni mingi. So with that unaweza kuwa stressed. Despite of being a nurse, wewe ni mtu. So kuna zile changamoto unapatana nazo, huyu ameachwa na huyu, yani unapata ya kwamba hata hizo vitu zinakustress. Na njia ya kuondoka kwa hiyo unapata tu umetafuta support system mzuri, ama the hospital wanatafuta maybe guidance and counseling, mnakuwa counseled kwa hospitali.
Elizabeth anatoa wito kwa jamii kukumbuka kwamba wauguzi ni binadamu wanaokumbana na changamoto za kawaida na wanahitaji kutambuliwa na kuheshimiwa. Faith Ndeto, Undugu TV.